Watazamaji, kama kuna viongozi ambao wapo taabani sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027 ni hawa viongozi wa broad based government. Yoyote ambaye anajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, yoyote ambaye anajihusisha na chama cha UDA, mambo yake pale ground yanazidi kuwa magumu. Kuna mambo ya aibu ambayo yanazidi kuwatokea hao wabunge wa UDA pamoja na wabunge wa ODM. Katika hafla ya mazishi siku ya leo kule upande wa Kakamega County, manyumbani mwake seneta wa Kakamega Mheshimiwa Boni Khalwale, wananchi ambao hawakufurahishwa na hotuba ya moja ya huyu wabunge wa ODM Mheshimiwa Raphael Wanjala, wananchi walianza kumheckle, wakaanza kumwimbia one term. Na saa hizo usisahau ya kwamba Edwin Sifuna alikuwa amekaa hapo kando. Wananchi wakaanza kumwimbia one term, wananchi wakaanza kumheckle huyu mbunge wa ODM. Na unajua hili linatokea siku chache baada ya mambo ambayo yalifanyiwa timu ya Linda Mwananchi kule upande wa Homa Bay. Hawa viongozi wa ODM, watazamaji wangu, hakuna mahali ambapo wataingia sasa hivi, hakuna mahali ambapo watakubalika. Unaona, mpaka maeneo ya kuomboleza, maeneo ambayo kuna stahili kuwa na heshima, wananchi hawatambui hiyo. Wanasema ya kwamba hawa viongozi watakuwa one term, walimkosea Edwin Sifuna, na kwa hivyo hata wao hawapaswi kusimama mahali na kuzungumza mbele ya jamii ya Mulembe Nation. Hebu jionee hii video mtazamaji wangu, vile ambavyo huyu mbunge wa ODM amekuwa heckled, akazomewa mpaka akalazimika kusimamisha ile hotuba yake kule upande wa Kakamega. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengine ambao wanataka kujua kuhusiana na yale ambayo yamewakumba hawa viongozi wa UDA na ODM baada ya Edwin Sifuna kuvamiwa kule Homa Bay County.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa kiongozi wa Linda Wananchi, Mheshimiwa Sifuna, wananchi watukufu, kanisa letu la Catholic na wananchi wote, mulembe mulembe ange. Basi kwa majina, mimi ndio Raphael Mbita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi na mimi nilipita kura kwa chama cha ODM, na nikiwa hapa nimekuja kulia bibi ya Boni Khalwale. Boni Khalwale tulianza na yeye siasa tukiwa wadogo sana. Wakati Wamalwa alinishika mkono na akashika Boni Khalwale mkono na akatufanya baadaye sisi wote tukawa wabunge. Wakati Boni Khalwale alitolewa hapa na petition, mimi Eugene Wamunyinyi tulikuja hapa tukakaa tena tukarudisha Boni. Boni wakati alipoteza mke wake pia tulikuwa hapa. So sisi tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na Mheshimiwa Boni Khalwale. Nikiendelea, ninataka kusema namna hili, mwaka ujao ni mwaka wa kura, mwaka ujao ni mwaka wa kura, na viti zote zitakuwa vacant, na vile viti zitakuwa vacant, mimi huyu Khalwale akitaka kuwa gavana wa Kakamega siwezi kumpinga kwa sababu atakuja kusimama kwangu Budalangi. Huyu Sifuna akitaka kuwa rais hata siwezi kumpinga kwa sababu atakuja kusimama kwangu Budalangi. Kwa hiyo ieleweke vizuri. Kila Mkenya ana uhuru wa kusimama kiti anayotaka, na sisi kama Waluhya, watu wakisimama rais, pia watu wetu
Viti hapa tuko na
Watazamaji, niliwaelezea kwamba lile jambo ambalo Mheshimiwa Peter Kaluma pamoja na Gladys Wanga walilianzisha hapa ndani ya ODM, sidhani kana kwamba wako tayari kulimalizia. Unaona tayari masaibu yameanza kuwakumba viongozi wa ODM pale ground. Hakuna mtu ambaye anataka kuwasikiza, hakuna mtu anataka kusikiza lolote ama hotuba za hawa viongozi wa ODM pale Mulembe Nation. Nimewaelezea watazamaji wangu tayari vita vimetangazwa na Mulembe Nation. Sasa hivi sio rahisi kuingilika kwa kiongozi yoyote wa ODM. Kama mlikataa viongozi wa Linda Mwananchi, kama mliwavamia mkawajeruhi mkawaumiza mpaka wengine wakapoteza maisha yao, basi hata nyinyi kaeni huko huko Luo Nyanza, kaeni huko Homa Bay County, msijaribu kukanyaga hapa. Kwa kweli mambo yanazidi kuwa magumu, watazamaji wangu. Hapa ndani ya Broad Based Government walidhani ya kwamba watashinda, lakini sasa wao ndio wamekuja kugundua kwamba watatengwa mpaka dakika ya mwisho. Ile power ambayo wanaitaka, ile 50% share ya serikali ambayo wanaitaka, kile kiti cha unaibu wa rais ambacho wanakitaka katika hii serikali ya Kenya Kwanza, huenda hawatopata hiyo nafasi kwa sababu ground inazidi kushift. Unaona sasa hivi support ya ODM vile ambavyo inazidi kudidimia pale ground. Maeneo ambayo ODM ilikuwa inasikika kama kule Kakamega, kule Mulembe Nation, kule Luo Nyanza, sasa hivi ODM inaendelea ikiisha kwa sababu ya mambo ambayo yanafanywa na hao viongozi ambao walibaki ndani ya ODM baada ya baba Raila Amolo Odinga. Wao baada ya kutumia chama cha ODM kuendelea kusikiza ground, kuendeleza mahali ambapo baba Raila Amolo Odinga aliachia, wao wamechukua hiyo fursa wakateka advantage ya kujinufaisha kutumia hiki chama cha ODM. Katika mikutano zao unasikia tu ya kwamba tunataka power, tunataka government, tunataka 50% share, tunataka mawaziri, tunataka kiti cha unaibu wa rais. Hapo unasikia mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaingilia. Manifesto yao ni gani kwa mwananchi wa kawaida? Ama manifesto yao ni kuingia kwa serikali. Manifesto yao ni kipaumbele, nafsi zao kwanza, matakwa yao kwanza, ndiposa sasa mambo ya mwananchi yakuje baadaye. Kinyume na the United Opposition, wao kitu cha kwanza ni kusikiza ground. Huyu mwananchi payslip yake iko sawa, huyu mwananchi masomo yamelainishwa, mambo ya afya yako namna gani? Hakuna mahali ambapo kwa United Opposition tunasikia mambo ya kugawana power, eti tukiingia kwa serikali Kalonzo atakuwa fulani, tukiingia kwa nini tunataka Sifuna akuwe fulani. No, they are not after that. At the moment ni kupanga mjue hawa wananchi, kitu cha kwanza tukiingia kwa serikali hawa wananchi tutawafanyia nini? Lakini unaona wale wa ODM, they are after positions. Wao hawataki kujua mambo ya mwananchi, hawataki kujua mambo ya kura. They are after the position. Mambo ambayo wanastahili kuyapigania wamekimya. Ndio unaona fujo, ghasia zinazidi kushuhudiwa, wameanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe. Wale watu ambao walipoteza maisha kule Homa Bay County si wa Mulembe Nation, wale watu ambao walipoteza maisha kule si wa Mlima Kenya, ni watu wao wenyewe. So unaona hasara imerudi tena Homa Bay County. Nyinyi mnapanga goons kuja kuwavamia wananchi eti tu kwa sababu wanamsupport Edwin Sifuna. Nothing will change, not violence, not any force yenye itakuja kusimamisha hii movement ya one term movement ya sisi ndio Sifuna. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.